Asante sana Crispin Otieno akiripoti kutoka kaunti ya Kisii. Tukitoka huko tuelekee Nakuru ambapo makanisa mawili jijini Nakuru yanakadiria hasara kufuatia ubomozi uliofanywa na watu wasiojulikana. Inadaiwa kuwa ardhi hiyo inayozozaniwa na wamiliki wawili kufuatia ubomozi huo. Aidha, mali ya thamani isiyojulikana iliibwa. Ivan Sasiba yuko katika eneo hilo na sasa anaungana nasi moja kwa moja atujuze zaidi. Ivan Sasiba.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba ni makanisa mawili ambayo yamejipata pasipo baada ya wavamizi hawa ambao wanaaminika kuja usiku wa kuamkia hii leo mwendo wa saa 9 asubuhi na kufanya ubomozi huu akiwa wamejihami kwa vifaa butu. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule ambaye anakuwa ni mmoja wa wale wamiliki wa shamba hili ambalo ni shamba la ekari 2, shamba la ekari 2.5 ambalo limekuwa katika msoso wa umiliki kwa zaidi ya miaka pengine 30 hivi, kulingana na yule ambaye nilikuwa nikizungumza naye. Pengine Veronica, njoo tu tuzungumze naye kidogo. Ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine umekaa hapa miaka mingapi na shamba lenyu hili limekuwa na shida zipi, na vile vile pia wale ambao wamefanya ubomozi huu walikuja saa ngapi pengine?
Walikuja mwendo wa saa 9 kamili. Walikuja saa 9 kamili na wakatoa vyombo zote nje, hakuna kenye walibakisha ndani, na wakaiba na wakaumiza baba, sasa yuko hospitalini. Hii kesi ilianza wakati niliweza kuisikia mimi, ilikuwa mwaka wa 80, 85, mimi ni wa 85. Ni wakati nilikuta babangu akiendelea na hii kesi. Mnunuaji alikuwa Dirango, ndiye alinunua hii shamba. Aliuziwa na dada ya shosho. Na mpaka sasa kwenye tumefika hatuelewi vile kunaenda, sababu tumefika tuko kwa giza. Sababu hawa watu walikuja hiyo saa 9 usiku, hawakuweza kusikia baba, waliweza kutoa kila kitu. So kenye ningeomba tu serikali iweze kutuelewa, waweze kujua ukweli tutaelekea wapi. Hii ni mali ya shosho yetu na alipewa na mama yake.
Hebu pengine nizungumze pia na mmoja kwa wale ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine, ambaye ni mmoja wa wahubiri wa kanisa ambazo kanisa tatu zilizo hapa. Mara tu ukianza kwa kutuambia kanisa yako ni ipi na pengine mnakadiria hasara kiasi gani ambacho kutokana na uvamizi uliofanyika usiku.
Mimi ni pastor wa kanisa la Grace Empowerment, na sisi tumeathirika kiasi kwamba asubuhi ya leo tulikuta ya kwamba wamebomoa hilo kuta ambalo ni la zaidi around 100,000, lote limewekwa chini. Kwa hivyo tumeathirika kwa kuleta hiyo wall chini, tukijua kwamba area hii haina security, kwa hivyo ni hatari. Kwa hivyo hata usiku wa leo tunasema ya kwamba hatujui kutakuwa namna gani. Kwa hivyo tumeathirika na si vyema.
Pengine tuambie umekuwa hapa kwa muda gani na kanisa lenu hili, na pengine iwapo mmeipata ilani ya kuondoka mahali hapa au pengine kumekuwa na mazungumzo ya aina yote.
Tumekaa mahali hapa katika muda wa miaka 7, huu ni mwaka wa 7. Wakati tulipoingia tukakaa kidogo, sasa tukaambiwa ya kwamba kuna kesi kotini, lakini hatungeweza kutoka kwa sababu tuliambiwa ya kwamba ni vizuri, kwa sababu tulikuwa tumelipa kiwango cha pesa in leasing. Kwa hivyo tukaambiwa ya kwamba ni vyema tukaweza kugojea ili tukaweza kuona vile ambavyo kesi itakuwa kotini, na ndio sababu tumekuwa mahali hapa kwa huo muda.
Asante. Njoo tu tuzungumze ukiwa mwisho kwa wale ambao tunazungumza nao, ukianza tu kwa kujitambulisha, tunajua kwamba nyinyi ni mmoja zile kanisa ambazo zimebomolewa hapa hivi, nyinyi mkiwa pengine hasara gani mnayokadiria, na pengine utuambie kanisa lenu ni kanisa lipi, na vile vile pia najua kwamba idadi ya wale ambao wanahudhuria kanisa hiyo ni wengi, ni asilia kiasilia ya taifa la Sudani. Pengine tuambie kidogo tu hasara gani mnayokadiria.
Kwa majina mimi naitwa Jerry Ngor, I'm a South Sudanese. I live here in Nakuru and tumekuwa karibu miezi 6 hapa kwa hii shamba, na mwenyewe tulikuwa tunajua ni Mwangi, na hatukuwa najua hiyo kitu imetendeka inaweza kuja leo asubuhi. Juu jana tulikuwa tumeomba na watu wanaomba kwa hii church yetu ni zaidi ya 300, na hatukuwa na expect something like that can happen because tumekuwa tumelease land for almost 5 years now. Yeah.
Hebu pengine tuambie kanisa lenyewe mlilisi mwaka gani na hasara mnayokadiria ni shilingi ngapi? Kwa sababu nimezungumza na pasta mkubwa wenu akisema kwamba zaidi ya milioni 4 ambazo mnakadiria kaa hasara, kwa sababu mlilisi kwa 1.2 na hasara ambayo imekuwa kujenga na kumaliza kila kitu 3.5. Pengine vipi?
Yeah, tulianza kulease land 2017. Ndio tulianza kulease land, alafu tukajenga hiyo church And it cost almost 1.2 million. But now sahii wametoa mabati na wamechukua viti. Sasa hakuna viti ingine mabaki. Na tukuwa na expect kitu kama hiyo itatendeka juu we know this place is a holy place. Yeah.
Basi Nimrod pamoja na mtazamaji wetu, watatu hawa wamekuwa sauti za wale ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine katika ubomozi huu ambao ulifanyika usiku wa kuamkia leo, na nimeweza kuzungumza na maafisa wa polisi wanaosimamia eneo hili wakisema kwamba uchunguzi tayari ushaanzishwa kujua pengine ni nani aliyehusika katika kisa hiki cha kubomoa maeneo haya, na vilevile pia wizi ambao ulifanyika. Vile wameanzisha msako wa kujua iwapo kuna nyumba yote ambayo itapatikana na viti ambavyo vinashukiwa kuwa viti vya hapa, basi atakuwa mwenye kugharamika na kujua ni lipi ambalo lilikuwa hapa. Na kulingana na yule kamanda wa kituo cha Bondeni anasema kuwa kuna kesi imekuwa ndio, lakini walikuwa wamepeleka kudadisi kujua iwapo wataondolewa au la. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kujua katika taarifa zetu za hapo baadaye, kujua pengine mwisho wa siku wale ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine, iwapo kutakuwa na dawa hili, basi ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu. Kutoka kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Nakuru Mashariki, mie Evans Asiba, kwako Nimrod.